Yes, hii hapa ni maskani ya Fim Online. Mimi naitwa Dim Swatu, lakini unaweza kutufuatilia kwenye peji zetu za kijamii pale Facebook, Instagram, X, TikTok, lakini pia makao makuu ya burudani zungumza YouTube, tusearch kama Fim Online. Usisahau kusubscribe, ku like, comment na kushare ili wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim nazidi kukupa wewe mwanafamilia. Leo kwenye maskani napita na issue moja tu. Wasanii wamekuwa idadi yao inaongezeka kiufupi, ambao wanafungua media. Tunamuona Diamond Platnumz alianza na Wasafi, Alikiba na Crown, lakini sasa hivi ninavyoongea Baba Levo jana amelaunch ufunguzi wa studio yake mpya ambayo inajulikana kwa 7 Media. Leo niko na wanachuo kutoka chuo cha Morogoro MSJ. Leo tunazungumzia hili swala, hawa ni waandishi wa habari, issue na wahusu kabisa. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh sana.
Kama kawa.
Poa.
Hapa mwanangu anakuita nani hapa school?
Hapa jina la kitambulisho Roger Bosco, lakini brandi ni Mama Noble Cowboy.
Of course umenyelewa ambao tunaongelea temu hapa. Wasanii wamezidi kuwafungulia nyinyi mianya.
Yeah.
Wanazidi kufungua media, tunaona Diamond Platnumz alianza, Alikiba na Crown akafuatia, na this time ninavyoongea Baba Levo jana amelaunch ufunguzi wa media yake mpya ambayo inaenda kwa 7 Media. Nyinyi kama wanafunzi, waandishi wa habari, wanachuo, nyinyi ambao mnapikwa mkitoka hapa mnaingia kwenye soko, hii issue kwenu mnaionaje?
Kwetu sisi ni fursa kwanza ukizingatia kwa sababu way back media zilikuwa chache na ukizingatia sisi tunazidi kuongezeka day after day, yani unajua kwa sababu hata sisi hapa tunavyomaliza kuna kundi kubwa kweli la watu tumeliacha nyuma ambalo pia wanakuja watamaliza kama sisi ambavyo tunamaliza tulivyo wengi. Kwa hiyo hapo sasa unaangalia range ya sisi tupo wengi afu media ni chache. So watu wakiongezeka kufungua media kama ambao wamefanya Baba Levo, lakini pia wamefanya kina Diamond na wamefanya pia Alikiba, ni jambo zuri, maana kwetu ni habari njema kwa sababu sisi tunatamani karibu hata wasanii ambao na kweli wana nafasi kama ni wanapendezwa pia tufungulie media kwa sababu sisi tupo wengi sana afu media zipo chache. Kwa zinavyozidi kuja hivi media sisi tunafurahi kwa sababu fursa kwetu zinakuwa nyingi na vitu kama hivyo.
Okay, for sure. Mwanangu, umemsikia mwenzako. Yeye anaona ni fursa imeongezeka. Kwa upande wako, kwa nafasi yako, wewe issue unaionaje ndugu yangu? Media zimezidi kuongezeka, milango inafunguka, na nyinyi kama wanachuo mpo kwenye chuo sasa hivi, next time mtamaliza mtaenda kuhangaika kwenye mitikasi mingine. Imekaje?
Of course imekaa vizuri kwa sababu kama mwenyewe najua jinsi ambavyo amekaa amefikiria kwamba unajua kila kitu kina sababu kwamba yasinaanzisha media moja mbili kwa hii issue, kwa jinsi ambavyo inaweza ikasaidia mbele, kwa sababu wengi sana wamesomea journalism and then wapo mtaani wamaliza na kucheki vyuo ni vingi sana na kila mwaka wanafunzi wanaomaliza ni wengi, lakini kitu cha kuja kwa changamoto ni ajira kutoka kwamba na media ni chache. Sasa kama jinsi ambavyo mwenyewe Baba Levo amefungua media hii, of course kuna mtu ambaye right now tuko nyumbani atapata shauku kwanza kusema ngoja nione kama fursa zipo za kazi. Kwa hiyo inakuwa ni issue nzima, kwa sababu itakuwa itapunguza sana kwanza uhaba wa ajira kwa waandishi wa habari. Kama opportunities zitatoka itakuwa good.
Okay, for sure. Huu kwa upande wanangu, naona pia hapa tumechanganyika jinsia tofauti. Nipo na watoto wa kike wenyewe wanasema meme zinaita piskali. Mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawa. Kwa majina wanakuita nani hapa chuoni?
Kwa majina wananiita Roda George.
Roda George, masikiliza zako wewe kwa nafasi yako. Media zimezidi kufunguliwa, nyinyi wanachuo mpo hapa chuoni, next time mnamaliza mnaondoka. Hii issue kwenu mnaichukuliaje?
Kwa upande wangu mimi hapa nimeichukulia kwa upande mzuri, kwa sababu tunajua sisi waandishi wa habari tunaosomea waandishi wa habari pia tunatakiwa tujitume. Unaposema kwamba media imefunguliwa, ndio imefunguliwa, lakini hawaangalii kwamba wanaangalia mtu bora ndio ambaye wafanyaje wanamwajiri. Kwa hiyo endapo kama mwandishi wa habari unasomea uandishi wa habari, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie ni kujituma. Endapo ukijituma vizuri, kwa unaonyesha kitu ambacho unachokifanya ndio kinatakiwa kiongee kwamba huyu kinamtambulisha, huyu ni Roda au huyu ni fulani. Sio wewe unaweza tu kujitambulisha kwamba mimi ni nani, alafu kitu ambacho unachojitambulisha nacho hakifanyi kazi. Kwa hiyo unatakiwa ujitambulishe kwa kile kitu ambacho unakifanya ili watu waku appreciate kutokana na kile kitu ambacho unakifanya.
Of course hiyo tunaweka pembeni. Ubunifu wanangu, nyinyi mpo kwenye tasnia mnafuatilia media tofauti tofauti, na nyinyi mkiwa kama mpo chuo na media zinavyozidi kufunguliwa, kipi kiongezeke kwenye upande wa ubunifu? Nazungumzia maudhui, umeelewa? Upande wa maudhui ipoje, media zinazidi kufunguliwa, kipi kiongezeke ndugu yangu kwenye mambo ya maudhui?
Watu wa kila siku wanazungumzia kuhusiana na masuala ya ubunifu, unajua.
Manake ndio media zinaongezeka, lakini na watu wanasema like media zinaongezeka, ubunifu unapungua. Kwa sababu gani? Mtazamo wa media na watu ambao wanaajiri. Mfano sisi hapa kuna kitu tunakisoma kinaitwa kwenye media management, jinsi ya kumanage media, recruitment. Sasa kwenye issue za kuajiri kuna steps zile, kama unataka kumwajiri mtu, vitu kama hivyo. Na ukizingatia sasa hivi media nyingi sana hazizingatii kwenye hizo steps za recruitment. Unajua, manake sababu kubwa ambayo watu wanaizingatia au media zinazingatia sana ni wanaajiri sana watu ni maarufu. Unajua ukiwa maarufu ukiwa maarufu basi ndo unakuwa na opportunity ya kupata nafasi kwenye hizo media.
Yani ni professional.
Kwa hata mfano media ndio zinafunguliwa, sisi kwetu ni good news, lakini ukiangalia kiuhalisia kabisa aina ya watu ambao wanaweza kupata nafasi, na labda Baba Levo yaje na mtazamo tofauti. Umeona hata ambao wamefungua media recent hapa, aina ya watu ambao wameintroduce ni wale wale ambao wapo kwenye media always, unajua. Japo ndio ni uzoefu ambao wanazingatia, lakini sasa kuna kitu kinaitwa kama ambavyo nilizungumza, like kuna kitu kinaitwa ubunifu, ambao ubunifu mimi naamini upo huku chini kwa upcoming sasa.
Yes, kama nye.
Kwa sisi ambao tunakuja, kwa sababu sisi tunakuja tukiwa na idea mpya kabisa, unajua tofauti na hata ukizingatia ambao wapo au wanaajiriwa, like sometimes wanatumia vichwa vya huku chini ili kwenye kupata sasa maudhui ambayo yanaweza kuwa the best. Unajua tafsiri yake ni nini? Huku chini ndo kuna content ambazo zinaeleweka. So mtazamo wa media kuajiri watu, waajiri wabadilike, yani waajiri watu wenye vitu kichwani na sio tu kwa sababu mtu maarufu basi anapata nafasi. Na true. Kwa hata Baba Levo pia aje na mtazamo tofauti, kwetu itakuwa hata ushindani unajua utaongezeka na vitu kama hivyo.
Okay, for sure. Dadangu naona umepoa sana hapo, kinyonge sana, haijalishi ni njia, ni vyote tunaishi navyo of course. Ni kweli ndugu yangu kasema sasa hivi media nyingi zinaangalia sana majina au angalia watu wenye professional, yani unprofessional wamejaa sana kwenye media, ni kweli?
Ni kweli sasa hivi media wanaajiri watu ambao ni maarufu. Mtu anakuwa hajasomea hicho kitu, the way tu anakopo anajua labda kuongea, anaongea sana, unajua. Alafu kuna watu wanakopo chuo wana professional na hivyo vitu, hawapewi fursa kule, wakienda kule wenyewe wanatafuta watu maarufu ili kuendeleza kukuza media yao. Unajua kuongeaongea pia inasaidia, lakini mtu anaweza kwenda pale na vyeti vyake akapuuzwa kwa sababu ni mtu ambaye hajulikani, lakini kichwani anakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo pia waliangalie kwa jicho la pili, waweze kuwasaidia na watu ambao wanatoka vioni kama sisi hivi, hatujulikani sisi sio mastaa, lakini pia tunahitaji kuwa wakubwa kama wao hivyo.
Okay. Baba Levo anaitazama interview. Wewe sasa unasema unaangalia sana majina. Mpo short time ya Baba Levo. Nyinyi wanachuo ambao mpo chuo mnamaliza mnaenda mtaani.
Okay, mimi ushauri wangu kwa Baba Levo aweze kutuangalia kwa jicho la tatu na sisi wanafunzi ambao tunatoka hapa tumesoma, tunatoka na professional zetu vioni, tunavyoenda pale kwenye media yake kuomba kazi, atukubalie, sio achukue watu wenye majina tu, ya hiyo inakuwa sio vizuri. Pia tunaonekana kama tunatengwa. Hasa tumekuja chuo kufanya nini? Tumekuja chuo kusoma tupate elimu ili tuende na sisi kuzitoa elimu zetu huko nje hivi.
Of course mwanangu umepoa sana hapo kinyonge. Hebu mzunguka hapa kwa tupige story. Dada zetu wanaongea kwa uchungu sana. Imetugusa time Baba Levo. Watoto wa kike ambao wapo chuoni uangalie, unprofessional wamekuwa wengi sana kwenye media, wanatoka chuo wana kitu. Itazameni kwa upande wa pili. Mwanangu kama kawa.
Kama kawaida mzee.
Hapa kwa wanakuita nani hapa kwa majina?
Ameitwa Joel Mwakibolda.
John Makibao.
Alimaarufu kama Chief Joe.
Chief Joe.
Si ndio?
Of course.
Yeah.
Sasa hivi ongezeko la media imekuwa lengi. Tunaona sasa hivi kuna mzigo mpya umekuja mjini sokoni kabisa unawahusu 7 Media kwake Baba Levo of course. Hii kwako wanachukuaje wanao wametoa point kwa upande wao mwanangu.
Hili jambo jema sana kwetu kwa ukiangalia sisi ni wanafunzi ambao tunaelekea kumaliza, inaenda kusaidia kwenda kupunguza ukosefu wa ajira kwa wanafunzi. Ukiangalia wanafunzi wengi ambao tunamaliza sasa hizi tukienda mtaani na kuona kosa ajira. Kwa ukiangalia kwa Baba Levo, Baba Majumba kutuletea hiyo Media 7 itasaidia baadhi ya watu ambao walikuwa wamekosa ajira kupata ajira.
Hata kwa Alikiba pale Crown.
Pia kwa sababu lakini pia kwa Alikiba unajua kama alivyosema wenzangu hapo kwamba wanaangalia watu maarufu, ila kuna watu ambao tuko chini tuna ubunifu. Kwa kutuangalia na watu ambao tuko chini wakiangalia professional itasaidia pia.
Crown imefunguliwa tu. Picha linaanza sajili ambazo zilikuwa zinafanyika pale ni wale professional wenye majina makubwa. Hii haitishi nyinyi wanangu ambao mpo chuo wanasema da wanatu kama hivi wanatubania sana hivi.
Haitutishi kwa sababu sisi ni professional, tuna ubunifu, yani tuna vitu ambavyo unajua mtu ambaye Unprofessional, yeye anakuwa na maneno mengi, lakini vitu kama vile ethics nini, media ethics inakuwa juu. Lakini kwa sababu sisi ambao tuna vitu ambavyo tumefundishwa, tuna kitu ambacho hata kwenye media ukitupa nafasi tunaweza kufanya vizuri kuliko wao waliopo sasa hizi.
Okay, dadangu naona anatizama fulani kama sikufikiri hivi. Yeah, mwanao anasema mchizi amefunguka mengi sana. Kwa upande wako na umekaje? Majina makubwa sana, picha limeanza Crown pale. Asa time hapo nazungumzia Mwijaku ndani ya nyumba. Of course watu wengi sana hapo pale Crown. Hakuna hata kile kizazi kipi ambacho sisi tunakihitaji. Nyinyi wanachuo, hii dadangu wako waikuumizi kwa wanasema da wanalipa ada mingi sana, alafu mwisho wa siku wanapata ajira ni wale kwenye majina makubwa. Imekaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi naona imekaa vibaya kwa sababu tunaona kuna watu wengi ambao saizi wamemaliza na wana skills zao. Yani unatakiwa yani kuna watu ambao
Yaani kuna watu wale ambao ndio nyinyi hapo. Ameelewa, hamna mifumo.
Yani ambao wanajua, wanaacha, wanachukua wale ambao tuseme kama pale Wasafi.
Yeah.
Ukiangalia content zao nyingi hawa balance. Sijui umeshaona. Kwa kama hivyo wachukua watu ambao wenye ubunifu wao.
Yes. Leo nipo katika viunga vya chuo cha MSJ. Hichi ni chuo cha waandishi wa habari kabisa ambacho kinatoa maudhui ya waandishi wa habari, na leo topic yetu nikaona sio mbaya tuwepo hapa hapa. Wametoa mengi sana. Of course wameongea vitu ambavyo nyinyi wahusika kina Baba Levo, kina Alikiba, Diamond hapo Wasafi. Na wana vitu ubunifu kuliko ubunifu sipo nao.
Yeah, 100%.
Hapa wanapiga entertainment ya.
Of course nafanya entertainment, lakini pia vipindi vingine naweza kufanya, lakini nimebobea sana kwenye kufanya entertainment.
Wewe mwanangu hapo.
Entertainment.
Hapo.
Mimi news na reporter.
Ripota. Hapo dadangu.
Habari.
Habari mwanangu, umepoa sana. Wewe mwanangu hapa chuoni unapenda kategori ipi? Entertainment habari?
Of course sisi kwa chuo chetu hapa naweza nikasema kwa sababu chuo chetu kina uwanda mpana sana kwetu sisi vijana ambao tupo hapa kwa ajili ya kujifunza. Of course tunafanya kila engo ambayo tunakutana nayo kwa sababu kuna burudani, michezo, habari na kila kitu. Kwa hiyo fursa yote ambayo ipo mbele yetu tunafanya, lakini Full package, lakini of course entertainment kipaumbele kidogo.
Ana full package. For sure. Ulikuwa na mimi Dimswat kwenye Maskani ya Fim Online. So kusubscribe online, kufika pale usisahau kubonyeza kile kikengele chekundu, yani subscribe kwa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online nazidi kukupa wewe mwanafamilia. Ulikuwa na mimi hapa Dimswat kwenye Maskani. Until next time, naacha wanangu chochote cha kumalizia hapa, mimi sina neno nao. Unaenda kwa entertainment, si ndio? Funga hapo mwanangu, Baba Levo anatizama time hapo, unaweza kupata kitu.
Okay. Tupo na film and of course tupo chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Sio wenyewe tunasema kwamba vyuo vipo vingi sana TZ, lakini tukizungumzia MSJ, MSJ inabaki kuwa next level. Mimi naitwa Mame Noble Kabwe. Tulikuwa kwenye Kimbweta na Anet tunazungumzia masuala mazima ya washikaji kufungua media zao. Sisi tunasema fresh kwa sababu fursa inazidi kuongezeka kwa sisi. Mimi naitwa Mame Noble Kabwe, naenda kama hivyo. Kwenye page yangu pale IG unanipata kama Mame underscore Noble. Unakuwa umetisha sana. Na subscribe, lakini pia kwenye YouTube maana huko pia nipo na vichupa vangu kadhaa, kwa sababu ukiachana masuala ya entertainment, sijui kutangaza, sijui nini, pia nachana wazee. Till next time, au vipi?
Yes, kama ambavyo bango linasomeka hapa kwenye mic yako ni Fim Online. Tupo hapa katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Morogoro, ambapo tumefika kuzungumza na wanafunzi kuzungumzia issue ya vijana au wasanii kuendelea kufungua media. Hii ina mchango gani katika game? Kwa sababu fursa zimekuwa ni nyingi sana. Tumezungumza na wanafunzi hapo, umeweza kuwasikia maoni yao, kipi juu ya watu ambao wanaendelea kufungua media mbalimbali. Tumeona Clown, tumeona 7 Media pia imekuja na media nyingi ambazo zinaendelea kufunguliwa na wasanii. Je, unahisi ni sahihi kuendelea kuwa na media nyingi pamoja na content zinakuwa za kitofauti? Mimi naenda kama Poplar, unaweza ukanifollow pale mjini Instagram, unaandika Poplar FVR, unakuwa umetisha. Hii ni Fim Online TV, fika pale mjini YouTube unaweza ukasubscribe ili wa kwanza kupata update. We out.